Sababu hata mimi mwenyewe nikiona kitu kimeenda sana kinanipotezeaga muda au labda migogoro haishigi, mimi napendaga sana final. Kama niko naye hata kwenye mahusiano afu sikuelewi, huwezi tu kunichana, mimi napendaga kumaliza mwenye mchezo. Bwana sikiliza, fanya maisha yako, mimi nitafanya maisha yangu. Achana mimi. Si umeelewa? Yeah. Hata juzi kati hapa issue yangu ya mtoto yule sio nini. Nilikuwa na mambo yanakuwa mengi, nikaenda nikampima DNA. Nikagundua mtoto sio wa kwangu. Kelele zikaisha. Yeah.
Ulipima DNA kumbe?
Nilifanya DNA ya.
Kimya kimya.
Wala haikuwa kimya kimya. Sawa, haikuwa kimya kimya, lakini pia hata mimi mwenyewe nilijisikia vibaya yale majibu. Lakini nikasema sawa, kwa sababu kwenye jamii nilionekana mtu ambaye nimeikataa mtoto na nini. Watu wengi waliniataki. Wapo wazazi walinimind mimi. Lakini mwisho siku nikasema kwani DNA shilingi ngapi ndugu yangu? Tunafanya show tunapata hela. Acha nipime. DNA, labda ile ninavyotaja tu DNA ndo nakuogopesha. Lakini sio mchongo wa kwamba unaweza ukakukosi sana. Mimi nilitoa hela nikafanya DNA. Mtoto nikagundulika sio wa kwangu. Basi mchezo nikaumaliza.
Speaking of DNA kupima, Dulla Makabila, ningependa kufahamu zaidi. Umesema watu wasiogope kuhusiana na DNA. Wewe ni star ambaye umeweka wazi. Kuna watu kwenye jamii na hizo na tatizo kubwa kama hilo. Imekukosti kama shilingi ngapi kupima hiyo DNA?
Kwa mimi hakunikosa hela nyingi kiukweli. Ilinikosi kama 500,000 hivi na 580,000 inaenda kwenye 600,000. Yeah.
So ulichukua hatua gani baada ya kugundua sasa huyu mtoto sio wa kwako? Watu wamekushambulia sana mitandaoni kwamba haulei mtoto, hautoi majukumu yako au utimizi mahitaji ya mtoto kwake.
Mimi sikuchukua hatua yoyote. Niliona tu kama kuna mzigo nimeutua. Basi maisha yangu yanaendelea.
Lakini before hujapima DNA baba mtoto alikutafuta.
Of course nakumbuka nilitafuta.
Na jamaa kweli ni mwanae.
Yeye anakataa. Kwa hiyo kama anakataa,
Mama mtu anakataa.
yeye mshikaji anakataa. Kwa sasa hivi sasa anakataa. Kwa hiyo kama anakataa na mimi sio wa kwangu, basi inawezekana baba akawa mwingine. Sio kwa ubaya, lakini sio kwa ubaya. Sometimes inatokea hizi mambo watoto wa kike inawatokea. Mtu anaweza kubeba ujauzito na asijua nani. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida.
Ndio ulikuwa na uhakika kabisa kwamba ile sio mimba yako.
Brother, mimi sio chizi. Si unaelewa? Yaani mimi mtoto wangu siwezi kumkataa kwanza. Unaelewa? Mimi kama naishi na watu wazima, ni baba, ni kuanzia kula, kulala, kuvaa, sasa itakuwa katoto kale kanatumia shilingi ngapi kwani? Watu wengine basi tu wajuage, lakini Mungu ana kawaida, kila mtu anapomleta kwenye dunia huwa anamleta na riziki yake. Si unaelewa? Ya, ndio maana kuna mtu utakuta kuna siku anaamka ana hata shilingi 10 yani, si unaelewa? Lakini kabeba mtoto wake ameingia barabarani, mtu ametoa 10,000 kampa mtoto. Bwana utakunywa soda, ndio inaenda kuokoa familia kwa siku hiyo. Kwa mimi naamini katika hilo, siwezi nikasema eti nikatae mtoto. Lakini mtoto akishajulikana wa kwangu na ni sio wa kwangu basi.